Kutokana na changamoto ya maji Katoke, Wizara ya Maji ikasema hapa tukiwekeza mradi wa milioni 476 wananchi hawa watapata maji. Lakini halmashauri ikatafuta mkandarasi kwa ajili ya kutekeleza mradi huu wa Katoke. Mpaka sasa mkandarasi amekushalipwa milioni 404. Sasa mimi sitaki kuzungumza maneno mengi sana, lakini fedha zimekushatoka. Mimi msimamo wangu ni mmoja tu, kama fedha zimetoka, lengo letu sisi lilikuwa moja tu, kupata huduma. Kama hela hizi kiasi cha shilingi milioni 400 zinatolewa alafu wananchi hawapati maji, hatutoelewana. Kama kuna mtu amekula hizi fedha, awe mkandarasi awe mtaalamu, lazima tutamwajibisha. Sisi tunachotaka kuhoji, fedha hizi milioni 404 zimefanya kazi gani? Kama nyinyi mlisema tunatekeleza huu mradi na nyinyi ndio wataalamu, inakuwaje mabomba yanapasuka pasuka? Inakuwaje mabomba yanavuja vuja, ila hali nyinyi ndio wataalamu mliotushauri kwamba hapa tunatakiwa tuweke bomba kiasi fulani na tuwape fedha kiwango gani? Kwa hiyo maana yake mmeweka bomba zisizokuwa na uwezo, kwamba fedha nyingine mmegawana kama kununua magari au mmeenda kujenga magorofa, lakini wananchi wakatoka wanateseka. Haiwezekani, kwa sababu kabla mradi haujakabidhiwa kuna muda wa matazamio, manake zile changamoto zinazokuwepo mnazitatua. Leo mkandarasi tutambana vipi wakati mradi ashaukabidhi kwa wananchi? Mnasema tumemwandikia barua zaidi ya 6 aje, hata kujaje? Anaona kama barua za uchumba, hela akushachukua, mradi ashawapa mbovu, yeye ameondoka. Lazima ifikie hatua wataalamu wetu muumizwe na fedha hizi. Haiwezekani kiasi cha shilingi milioni 400 zitafunwe kijingajinga, alafu hapa tunakuja tunachekeana. Haiwezekani. Kama noma na iwe noma. Sasa mimi ninachokisema, kwa kuwa nyinyi mmeshindwa kuchukua hatua, mimi ninachoomba, OCD yuko wapi? Mkamate huyu bwana, mumchukue. Lakini la pili, mkandarasi ambaye ametekeleza mradi huu, mimi najua hapa vyombo vya dola vipo, mwite afike na huyu bwana muwahoji, wamewezaje kuzitumia fedha wananchi hawa wanaendelea kuteseka. Haya wanayafanya kwa maksudi ili waone waandike tena wanataka kazi za nyongeza, wakati fedha zimeshakwenda ili waendelee kugawana. Hicho kitu hakiwezekani ndugu zangu, eh? Kama changamoto ilikuwa ni fedha, imeletwa kiasi cha shilingi milioni 400 hapa, watu wapate maji. Kuna haja gani leo watu watembelee umbali mrefu wapate maji wakati maji yametoka? Sasa huyo mkandarasi aliotekeleza mradi lazima afike, lakini hakuna kazi yoyote atakayopata katika wizara yetu ya maji. Na kama kuna fedha ambayo anastahili apewe, zuieni asipewe, lakini muwahoji, lazima wachukuliwe hatua. Mwisho wa siku mtapata ukweli, kwa sababu huyo mkandarasi ana yake ya kusema na hawa pia wana haja. Kuna mambo mtakayoyafanya. Hatuwezi tukaendelea kuleta fedha wakati kumbe kuna watu wamejipanga kuzitafuna.